Uhali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana mambo yanayotrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Harmonize. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika moja ya ujumbe ambao umewachekesha watu wengi. Single boy huyu ameweza kuandika moja ya ujumbe safi kabisa akidai ya kwamba pengine kifo tu ndo kinaweza kumtenganisha na wanawake wenye makalio makubwa. Yaani kifo pekee ndo kinaweza kikamtenganisha na wanawake wenye makalio makubwa. Kama mnavyofahamu, Harmonize anapenda wanawake wenye misambwanda mikubwa. Kwa hiyo amekuja na kukiri wazi akisema kwamba pengine ni kifo tu, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikamtenganisha na wanawake wenye makalio makubwa isipokuwa ni kifo pekee. Huo ndio ulikuwa ni ujumbe wa Harmonize kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, Harmonize alikuja akasema kwamba pengine ni kifo pekee ndo kinaweza kunitenganisha na wanawake wenye matako makubwa jamani. Akaweka emoji za kucheka. Akasema Google, akaweka emoji za kucheka, see you May 12. Akasema see you May 12. Kwa hiyo Harmonize anakiri ya kwamba kifo tu pekee ndo kinaweza kikamtenganisha na wanawake wenye misambwanda mikubwa kama kina KAJALA, Faiza Kesi, wale wenye makalio makubwa. Harmonize hapendi wanawake kama Zuchu, kama alivyokuwa Zuchu, Maua Sama, sijui wanawake wa design hiyo hawapendi. Anapenda wenye misambwanda mikubwa kama ilivyokuwa Esma Platnumz, na yeye msambwanda upo, ndo design ya wanawake ambao anawapenda. Lakini ukimpelekea Zuchu sijui na wengine hawa wenye ambao hawana misambwanda, hawana matako, wana kifua, yeye hapendelei vitu hivyo. Yeye anapendelea wanawake wenye misambwanda mikubwa kama ilivyokuwa kwa mpenzi wake wa zamani ambaye ni KAJALA Masanja. Lakini maoni ya wadau yamekuwa ni mengi sana baada tu ya Harmonize kuweza kuposti moja ya caption hiyo kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Watu mbalimbali wamekuja wakaanza kuandika komenti zao, kama huyu hapa alikuja akasema kwamba anajua michezo yake kaka, ni mshenzi sana huyu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba role model wangu huyu, na huyu inaonekana anapenda wanawake wenye misambwanda. Lakini huyu hapa akaja akasema sawa mwaya bana. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba bangi za Konde kila akiamka zinamtuma afanye tukio. Oh. Bangi za Konde kila akiamka zinamtuma afanye tukio. Lakini huyu hapa akasema Google imefanya nini sasa jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nadai matako makubwa ndo fashion yake Harmonize. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nadhani hayo matako ndo maana hapati tuzo za nje wakati anafanya vizuri tu, lakini mimi na Harmonize ni hivyo hivyo. Akaweka dole gumba akimaanisha kwamba anakubali sana wanawake wenye makalio makubwa. Yeye na Harmonize lao ni moja. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani kwenye matako makubwa kuna nini ndani? Huenda wengine hatujui, tufahamisheni na sisi tuweze kuyapenda. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe ndo maana anaimba hapati tuzo, akaweka emoji za kucheka, anafanya zaidi ya kufuru. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kucheza nyie kila mahala akili imekuwa anachezea hivyo tu, ndio maana sasa anaandika alafu kio cha jamii jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanaume wenye upendo wa dhati anakulipia madeni yote kuanzia vikoba, songesha mpaka nipige tafu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanaume kama hawa mshtuke wanawake wenye matako makubwa, inabidi Apimwe maana ni dalili za ushoga hizo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unajua wadada wengine wenye matako akili kichwani zilo, huenda anawafahamu wadada wenye makalio makubwa kichwani hamnamo. Kichwani unaambiwa hakuna kila kitu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba napenda wanawake wenye matako. Google wapi tena lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alivyoandika hiyo Google kweli alikuwa anafikiria matako tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio wote tunaopenda matako. Lakini huyu hapa akaja akasema haujui utamu wa wembamba ndio maana unapenda matako wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba serikali hivi viongozi wa dini wanapinga hiyo michezo. Lakini wewe unazidi kuianika. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani mimi na Konde tofauti yetu ni pesa tu. Oh, yani yeye na Makonde tofauti yao ni pesa. Ni kwamba wanapenda wanawake wenye misambwanda kama ilivyokuwa kwa kina KAJALA, Faiza Kesi, wanawake wenye misambwanda na wengine kibao, masta mbalimbali wenye misambanda. Ndio wanawake ambao wanapendwa na Harmonize. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online. Andika komenti yako hapo chini kwa kile alichokiandika Harmonize.